Sasa unapata vitu kama madhabahu, hata kuna watumishi wa Mungu wako ndani ya madhabahu bila wao kujua.
Yes. Mm. Mm.
Yes, walizaliwa katika madhabahu za kule nyumbani, na sasa kwa sababu hao waliokoka, sasa wanajua ya kwamba wako sawa, wako sawa, wamekombolewa, hao ni mapastors, hao ni mabishop, hao ni watumishi na Mungu, wanaombea watu wakipona, mapepo mpaka inawatii.
Mm. Mm. Yeah. Wanatembea na Mungu. Mm.
Lakini
Mm.
madhabahu ya nyumbani, madhabahu ya kwao, madhabahu unaweza pata haya madhabahu iko either kwa bibi ama iko kwa
Mm. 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 Mbona alikuwa anakubali kuolewa na ajenda kwa kina hawa watu? Kwani shida ilikuwa ni nini? Mm. Mm.
Sasa so unajua sasa wakati kama huo, ikiwa kuna madhabahu fulani ambao uko ndani yanakufunganga.
Mm. Mm. Mm.
Yes, madhabahu inafunga mtu.
Yaani upange hadi wedding na ujenda kwa kina mtu.
Yes.
Watu walishtuka na hiyo kitu.
Ile madhabahu ya kukataliwa, wewe ulitoka kwenu.
Mm. Yes. Yes.
Most of the time hiyo madhabahu ya roho ya kukataliwa imekula sana watu.
Mm.
Hiyo inakukataanga mpaka inakutema.
What?
Yes, kuna madhabahu ya kwenu ambayo inakufuruga, ambayo inafukuza, ambayo inapinga, inaweka vizuizi na inaweka nini, inapinga na inakataa.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. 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 Mipaka.
Unaelewa?
So inakufanya kila mwanaume unapata anajiondoa.
Anajiondoa, ananikataa kwa sababu madhabahu yanakataa ndoa.
Yeah. My question bado niko nayo hapa hivi.
Uliza.
Umesema sasa hapa miaka ya hapo mbeleni. Saizi mtu akajitokeza pale, mtu ambaye Mungu amemleta, unaweza mkubali? Mwanze maisha na yeye, akuwe baba watoto wako na wewe ukuwe mama ya watoto wako.
Ule
Hello good people and welcome back again. And today we have an amazing guest ambaye alikuwa hapa akashare story yake na akashare part 1, part 2, part 3, na leo ako hapa kutoboa siri why ndoa zake zote zilikuwa zinakatika ama zinavunjika, ama akiplan wedding hivi ikiwa imebaki siku mbili inakuwa cancelled. But before I welcome her to you guys, I want to say thank you so much for your support. I really, really appreciate. God bless you sana. Karibuni. Hello Pastor Rose.
Yes.
Habari ya leo?
Poa sana.
Unaendeleaje?
Vizuri.
Karibu nisalimie. Salamu za huko kwenu.
Asante.
Za kuku. Inakuanga kuku na ugali.
Ugali ya brown.
Oh, yep, sio white.
Ah, no, no, no.
Mimi nashindwanga.
Nakulanga na brown. Yes.
Kila mtu anasemanga ya brown. Na kuku inaendana aje?
Vizuri kabisa. Kwa sababu ukiweka hiyo ugali ndani ya soup, ukikula unasikia yes.
Inaingia.
Inaingia.
Karibu sana.
Asante sana.
Nimefurahi venye umerudi.
Yes.
Ningependa kuweza kujiintroduce kwa our viewers.
Yeah.
Mm.
Mimi kwa majina yangu naitwa Pastor Rose Makoha, kutoka kule Western.
Mm. Mm.
Hii ni mara yangu ya 4 kuwa hapa, na ninajua ya kwamba watazamaji na wa followers wetu ambao wana follow KG Mtoto wa Mungu, najua hii story inaenda kuwafikia vizuri, na nataka wafuatilie kwa makini kabisa, kwa sababu leo nataka kutoboa siri ambayo imefanya ndoa zangu ama maisha yangu ikatae kukaa vizuri, ikiwa ninafikiria ya kwamba niko sawa na kumbe siko sawa.
Yeah. Mm. Mm. Yes. Mm. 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 Sawa. Mm-hmm.
Yes, so leo ninataka nijue, watu wajue ya kwamba kuna maisha ambayo unaweza kuwa unang'ang'ana ndani kupitia ndani, lakini labda kuna kitu ambayo huwa inakukula na wewe mwenyewe hujui.
Mm-hmm. Mm. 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 Mm-hmm. Okay.
Yes.
Wow. Mm-hmm.
Yeah. So kwa wale ambao wali watch ile story yangu ya kwanza, nilikuwa naongelelea about maisha yangu na ilikuwa na majini.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
Nilikuwa nimewekwa jini kwa tumbo, brother yangu ikawa ako na wendazimu, mama yangu akawa wamemtupia jini na mkunywa damu.
Yes. Wow.
Au wenye waliwatch ya pili, niliongelelea ndoa ambayo niliingia ndani bila kujua, na nikaona ya kwamba nimeachwa na ring.
Mm-hmm. Mm. Yes. Mm-hmm.
Tulifanya harusi hiyo na nikabaki na ndoa na ring kwa nyumba, na huyu mwanaume ambao nilifanya na yeye ndoa, yeye akaenda kwake na mimi nikakuja nikabaki na ring.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Mm. Mm-hmm. Okay.
Baadaye nikakuja kujua ya kwamba kumbe alikuwa na mke.
Mm. Wow.
Hiyo ndoa ikaisha hivyo.
Hiyo episode nyingine ya tatu ni ile ambao nilikuwa nimepanga harusi.
Yes.
Hii harusi tukapanga vizuri, tukafanya kila kitu. Hii ninarudia kwa sababu ya wale ambao hawajawatch, watafinya pale chini waweze kuelewa vizuri ndio waendeleshe.
Yes. Yeah.
Nikapanga wedding vizuri, harusi tukafanya kila kitu, tukaenda mpaka kule Sheria House, tukatoa cards, watu wakashona manguo na tukapanga kila kitu mpaka chakula, keki, nguo, nini, everything.
Yes. Yes. Yeah. Yes.
Lakini kama imebaki tu wiki moja, wiki moja KG, huyo jamaa ambao tulikuwa tunapanga na yeye harusi alinitumia message kwa simu, akanitumia message na akaniambia ati I have totally cancelled the wedding.
Wow. Yes. Wow. Hivyo tu.
Hivyo tu, na hakutaka kuulizwa maswali. Wakati nilimjaribu kumfuatilia nimuuliza maswali, aliniambia hataki maswali.
Ama mlikuwa mmekosana kidogo ndio akajam?
Hatukukosana hata kidogo, hata kwa sababu wakati tuliachana, yeye akirudi kule nyumbani kwao akaniacha hapa Nairobi, tulikuwa tumemaliza kila kitu tukijua sasa Saturday ni wedding.
Yeah. Wedding.
Yes, lakini sasa ilibidi ikifika one week imebaki, aliniacha na akazima simu, contact zake zote, akaniweka blacklist, online simuoni, akaniblock, FB akaniblock, WhatsApp akaniblock.
Huwa. Yeah. Mpaka leo.
Mpaka leo sijawahi msikia hata siku moja, na sijawahi hata tembea mahali nikamuona, ama kwa mtandao nifungue mahali nimuone,
Ako uhai kweli?
sijajua.
Wah. Tuambie ile ambayo umetuletea leo.
Asante. Sasa ile ujumbe ambao nimekuja nao siku ya leo ni nataka watu waweze kujua hii maisha ambao watu wanaishi huku nje, unatembea ndani Ukiona ya kwamba uko sawa na sometimes unaona haiendi sawa, kuna jambo, na hilo jambo ambalo linasumbua watu, hilo jambo ndio nimekuja kulitoboa leo hiyo siri, ili mtu aweze kuelewa ya kwamba wakati anapoona kitu fulani imefanyika asichukulie tu la kwamba ni kawaida.
Yeah. Tunatembea ndani. Yes. Wow. Yes. Yeah, hizi ni za kawaida tu.
Yes. Aone ya kwamba labda amepanga harusi kama mimi, aone ya kwamba imeisha, aone ni kawaida tu nitapata mwingine.
Yes.
Si iko nini?
Kwani iko nini?
Ai.
Watu ni wengi.
Watu ai, wanaume ni wengi, wanawake ni wengi, nitapata mwingine, aone ni kitu ya kawaida.
Yes. Mwingine.
Leo nimekuja kuambia kwamba hiyo vitu kama hizo ukiona zinafanyika kwa maisha yako si kawaida. Wenda ikawa unatafuta kazi. Wewe ukipata kazi, ukiingia pale kazini, unaweza fanya tu siku mbili ama mwezi.
Yeah.
Ukipewa mshahara, unaambiwa Monday usikuje kazi, tutakuita. Yes. Unashangaa kwa nini mimi tu ndio nimeambiwa nisikuje kazi, nitaitwa. Ni nini imefanyika? Wewe utaibeba like huyu hata huyu kama ni Muhindi ama huyu ni mdosi, unaona hata yeye pia ako na maringo sana, nitatafuta ingi.
Kazi ni mingi.
Kazi ni mingi, lakini si kawaida. Alafu utoke hapo unapata mwingine labda hata wasichana. Kuna wale ambao, kuna mwenye hata niliongea na yeye akaniambia alitoka hapa mwezi wa pili akaenda Saudia.
Yes. Yes.
Imagine wenzake wenye alienda na wao walipelekwa kazi, yeye bado ako kwa ofisi.
Yes.
Ako anakaa kwa ofisi mpaka wa leo hajapata kazi.
Wa.
Mpaka akapigia mzazi wake kumwambia ya kwamba mimi watu wengine mamu wamechukuliwa, mimi ndio nimebaki.
Yeah.
And then akasema kwa hiyo ofisi saa ingine anachukuliwa na huyo mkubwa aende kwa nyumba ya mtu afanye tu usafi na arudi kwa ofisi, lakini pesa hapewi. Yes. Unaona?
Si ni ngumu sana.
Hiyo ni ngumu sana, yani kujitoa ufanye kazi na uwezi lipwa.
Lipwa.
Unapata huko nje, unapata hata watumishi.
Yes.
Unapata hata watumishi wa Mungu. Ameoa mke wa kwanza, hajakaa na yeye.
Yes.
Amekaa anaona tu ni mke wa kawaida, wanapitana tu kitu kidogo ama mambo haiendi sawa, ameenda.
Yeah.
Na ni bishop ama ni pastor ama ni like apostle, yani watumishi.
Yeah.
Unaona?
Watu ambao wanaonekana.
Watu exactly wako na ile hali ya viwango vya juu.
Yeah.
So unapata mtu kama huyo pia anapitia hali hiyo hiyo na hajui ni nini inafanyika, ni nini inamkula.
Inamkula.
Unapata wengine huenda ikawa wako na pesa, wako na mali, lakini unapata katika ile hali, katika kuwa na hiyo mali, katika hiyo magari yako nayo, bado hana tu peace.
Yes. Yeah.
katika maisha yake.
Na unashangaa na ako na pesa.
Ako na pesa, ako na manyumba mzuri, ako na maploti, lakini hana amani katika hiyo mali yake na hata hana mke.
Yeah.
Unaona?
Yes.
Haya, kuna wengine wameolewa hata mara mbili, tatu, mara tano, 10. Unaelewa? Mtu anaingia kwa ndoa ya kwanza, ya pili, ya tatu, na ukumbuke ya kwamba hizo ndoa zote anaingia anazaa. Anaingia kwa ya kwanza, anapata mtoto, anatoka, anaenda kwa ya pili, anazaa huko watoto wawili, anatoka, anatoka kwa hiyo, anaenda kwa ingine.
Yes. Yes. Yes.
Haya, unapata ameachana tu, wanaachana tu ghafla, kighafla tu, bila hata mambo, bila hata nini.
Ghafla.
Unapata huyu mtu anachukulia hizi vitu kuwa za kawaida. Unaona? Anachukulia za kawaida.
Nakupata.
Ehe, unanipata?
Yes.
Anapata hizi vitu zote zinafanyika kwa maisha yake, lakini yeye ana assume, anaona tu yeye ako sawa. Unapata kuna hata mpaka wale wa mama.
Yeah.
Unapata mtu ako na biashara.
Yeah.
Ako na biashara yake ni kubwa, biashara yake ni mzuri, anaenda kwa biashara, lakini akifika pale vitu zake ameweka pale, kama ni nyanya zitaoza. Wengine wakiuza, yeye zake kama ameuza pesa mingi anaweza kuwa 500 ama 200. Unaelewa?
Yaani hauzi na wengine wanauza.
Auzi. Wengine kando tu wanauza, hata zingine wanauza zinaisha, na wanafanya nini? Wanaenda kuleta zingine kwa soko, wanachukua zingine, lakini yeye amekaa tu, atauza tu hiyo kidogo zenye zimebaki aweke, kesho zimeoza.
Kwa soko. Yeah. Yeah.
Unapata wengine wanatafuta mbinu vile wanaweza kuwa na maisha mzuri, lakini mtu hawezi fikia. Yaani amelimitiwa.
Yeah.
Yeah, maisha yake imekuwa limited kiwango.
Kiwango, umewekewa kiwango.
Yaani ikifika tu mahali fulani ni hapo, huwezi pita.
Ni hapo. Huwezi pita.
Good, huwezi pita.
Wow. Tuko in spirit.
Yeah. So unajua tunatembeanga in spirit. KG. Yes. Sasa unapata maisha ya watu kule nje haiendi, lakini watu wanaona ni kawaida.
Yeah. Yes. Kawaida.
Lakini nikasema leo nitatembea hapa tena nikuje, kwa sababu watu wanataka kujua hiyo siri. Nitawaambia wale ambao wanatufuata lazima wajue.
Toboa siri leo. Toboa siri.
So unapata maisha inakataa kuenda, na unapata wanaume pia, si ati wanawake tu peke yao ndio wanapitia hii hali ya kwamba ati wanaolewa wakitoka.
Yes.
Unajua most of the time unapata watu wanachukulianga ya kwamba wanawake ndio wanaendanga. Unaona, yeye ndiye anafunga virago.
Na wanawake hupitia mambo.
Wacha nikuambie, hata wanaume wanafunganga virago wanaenda KG. Yes. Mwanaume atafunga virago, aache bibi na achukue nguo mbili tatu aweke kwa bagi, shwa.
Amechomoka.
Ameenda. Yeye anaona ni kawaida.
Kawaida.
Anaona ya kwamba wakati anapaki hizo vitu anaenda ameachia huyu bibi nyumba na watoto, anaona sasa yeye ako sawa.
Ako sawa.
Lakini niko hapa kukuambia kwamba hauko sawa.
Yes.
Kwa sababu ninajua ile kitu ambayo inakufuruga wewe hujui. Ile kitu ambayo imekusukuma wewe kama mwanaume uamue kuacha familia yako utoke uwe.
Uende.
Most of even pastors wako na huduma, wako na makanisa, lakini ndoa zao haziwaka. Anaona tu bibi mwenye ako naye ndio mbaya. Pia kuna pastors wa mama pia wanaona tu labda hao wanaume wako na wao ndio wabaya, lakini hawajajua na kuelewa ya kwamba ni nini haswa yenyewe inafanya tu uende kwa ya kwanza ikatae kuwaka, wewe bibi wa kwanza akatae ijawaka, wewe wa pili, wewe mpaka watatu haiwaka, bado hauoni.
Yes. Lakini sasa hao ni mapastors na wako na huduma sasa, na ndoa zao zinashake kama wanapitia vitu kaa hizo.
Yes.
Sasa shida inakuwa inaweza kuwa ni nini?
Sasa shida yenye inakuanga pale, na ni watumishi wa Mungu, huwa kuna vitu fulani ambao huwa zinafanyika katika maisha kule katika background zao, unapata kuna vitu ambazo zinafanyika kule ama zilifanyika bila hawa kujua.
Na ni watumishi wa Mungu. Yes. Yes. Vitu kama
Sasa unajua kuna vitu kama madhabahu.
Okay.
Yes. Sasa hizi madhabahu ndio nimesema leo sasa nikuje nitoboe siri ama niongelelee watu waweze kuelewa ni kwa sababu gani vitu mingi sometimes zinafanyika bila mtu kuelewa.
Yes.
Sasa unapata vitu kama madhabahu, hata kuna watumishi wa Mungu wako ndani ya madhabahu bila wao kujua.
Yes.
Yes. Walizaliwa katika madhabahu za kule nyumbani, na sasa kwa sababu hao waliokoka, sasa wanajua ya kwamba wako sawa, wako sawa, wamekombolewa, hao ni mapastors, hao ni mabishop, hao ni watumishi na Mungu, wanaombea watu wakipona, mapepo mpaka inawatii.
Wanatembea na Mungu.
Lakini madhabahu ya nyumbani, madhabahu ya kwao, Madhabahu unaweza pata haya madhabahu iko either kwa bibi ama iko kwa bwana.
Mm. Mm. Ah.
So vitu kama hizo ndio si huwa zinasumbua.
Mm. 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 Na unakuja unashangaa huyu pasta alikuwa mkubwa, alikuwa anaendelea vizuri, but sahii hayuko.
Zinasumbua. Yes.
Unashangaa nini ili happen?
Ama amerudi chini, unapata huduma wake umerudi chini, kwa sababu kuna ule ambao alizaliwa tu kwa madhabahu ambao hata akiweka huduma haiwezi work.
Eh, yes. Mm. Mm. Mm.
Hata akifungua makanisa 10 anafunguanga tu, ikifika mahali fulani, nimesema limitation, kuna ile limit, yani kanisa lake haliwezi hata kusonga lifikishe watu 500.
Mm. Mm.
Wakiwa wengi kabisa, yani wakifika 200 inaanza tena kurudi, inarudi chini, unaelewa?
Mm. Mm. Hayakubali.
Hayakubali yale madhabahu hayakubali.
Mm.
So unapata katika hali ile ya mtu kuwa na kanisa haimaanishi ya kwamba ukiwa na kanisa wewe ni mchungaji ati sasa uko sawa, lakini kuna vitu ambazo zinafanyika ambazo si vya kawaida.
Mm. Yes. Mm. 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 Mm.
Inafaa urudi chini, ukae ujiulize, ni kwa nini nikiweka church haiwezi kuwa?
Mhm.
Ni kwa nini nikiombea watu hawafanikiwi?
Yeah. Mm.
Ni kwa nini kanisa yangu ikifika tu namba fulani, badala watu waendelee kukuja, unapata wanatokanga tu vitu.
Yeah. Mm. Inateremka. Mm.
Mwenye alikuja hii Sunday, sula atakuja ile Sunday.
Mm. Na hizi madhabahu si sasa watu kama inakuanga dangerous kwa ukienda kwa so watakuambukiza tu ama kunaendanga aje?
Yes. Sasa madhabahu ya mtu yule ambao iko kwake yeye, hiyo inadili na yeye, haiwezi ambukishwa wale washirika wenye wameenda pale.
Mm. Mm. Yeah. Siwezi enda niekee mikono alafu aniambukize.
Hapana, hiyo hapana. Yeye atakuwekea mkono, utareceive ile yenye uko nayo, kwa sababu neema ya Mungu imetosha, lakini yeye ndiye atabaki tu ndani ya yale madhabahu.
Mm. Mm. Mm.
Unaelewa? Yeye atabaki tu ndani ya yale madhabahu, lakini wewe anakuombea utafunguliwa.
Mm.
Yes, utafunguliwa, lakini si umekuja kuombea.
Lakini sasa kuna madhabahu ya nini?
Ya
Ya kifamilia ama ya ukoo?
ile ya ukoo ni ile ya kumlimit yeye.
Oh, ye mwenyewe.
Yeye mwenyewe. So yeye mwenyewe akigundua mapema na aweze kuivunja, sasa yeye atakuwa sawa.
Oh. Mm. Yes. Eh.
Unaelewa?
So mimi anihusu.
Hiyo kuhusu madhabahu ya kwenu KG haiwezi nidhuru mimi.
Oh. Mm. Mm.
Hainijui. Unajua madhabahu inaendanga na mtu mwenye anajua as you, bila unasikianga watu wakisema ya kwamba hauwezi, mtu mwenye hakujui hawezi kuroga.
Oh, yes. Mm. Mm. Kweli?
Yeah, hawezi kuroga.
Hapo ni ukweli.
Kwa sababu madhabahu ya uko ya huyo mtu ama ya huyo mchungaji ama ya huyo mke ama ya huyo bwana, hiyo inamwandama yeye.
Mm. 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 Mm.
Yeye tu ndio inafuruga. Kwa sababu inalenga nani?
Yeah.
Yeye.
Mm.
Haiwezi lenga mtu mwingine.
Mm.
So unapata ukikutana na mtu kule nje ama umekutana na boyfriend ama umekutana na girlfriend, mnaweza kuwa mmezungumzia mambo fulani, mnaongea, mmepanga mambo yenu vizuri, unaelewa?
Mm. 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 Yeah.
Mnasema sasa, babe, nataka Saturday ndakupeleka nyumba.
Mm. Nyumbani.
Sasa babe, ikifika Friday wewe umepiga pasi, babe unataka kupelekwa wapi?
Mm. Mm. Nyumbani.
Nyumbani. Na ikifika saa 5, saa 6 usiku anakuambia imagine kazini wameninyima.
Off.
Unaanza kulia ukilaumu wewe, kwa nini ulinidanganya utanipeleka nyumbani? Sio shida, sio huyo, sio huyo mtu. Shida huenda ikawa ni wewe. Aidha wewe mwanaume, wewe kijana ama wewe mwanaume, labda shida iko na wewe.
Mm.
Wewe pia umepanga, unataka kufanya hivi, unataka kupeleka huyu msichana nyumbani ama msichana huyu akupeleke nyumbani kwao, alafu umemwambia yaambia wazazi.
Yes. Mm.
Ni mara mingi hata vijana wanaambianga piga simu nyumbani, ongea na dad na mom wajipange, wewe umesema huko kama nyumbani sisi Western ndio wamenunua kuku, watu watakuja mgeni anakuja kutoka mahali fulani.
Wajipange. Mm. Mm. Eh. Wageni. Eh.
Lakini ikifika kama siku moja imebaki, unasikia huyu msichana, huyu kijana anakuambia hatuendi, nimepata safari ya shughuli ya ghafla, tutaenda next time.
Mm. Mm. Eh. Wasemanga nimeshikika.
Good, nimeshiki. Si kwa vile, yes, si kwa vile huyo kijana ni mbaya.
Nimeshikika kidogo. Mm. Mm.
Hapana, huyu kijana hajakuwa mbaya, huenda ikawa wewe.
Mm.
Shida ni wewe. Na wewe kijana pia, si huyu msichana ati ni mbaya amekataa kuenda kwenu juu umetaka kumpeleka akakwambia kwamba wamemnyima nafasi wapi?
Mm. Mm. Mm.
Kazini.
Mm.
Unapata shida ni wewe kijana.
Kijana.
So hizi vitu huwa zinapigana tu both sides.
Mm. Oh. Mm.
Sinapiga wanaume, sinapiga wanawake, sinapiga pia mapastors.
Mm. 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 Mm.
Asiogopi madhabahu, haiogopi.
Haiogopi ya kwamba wewe umeokoka kiwango kigani.
Lakini wewe naye Pastor Rose, yako nimesoma comments tu kusema ukweli.
Yes.
Kuna mtu nisikia amesema hapo, jina nimesahau, na watu kadhaa wanasema na mbona alikuwa anakubali kuolewa na ajenda kwa kina hao watu? Kwani shida ilikuwa ni nini?
Sasa so unajua sasa wakati kama huo, ikiwa kuna madhabahu fulani ambao uko ndani yanakufunganga. Yes, madhabahu inafunga mtu.
Yaani upange hadi wedding na ujenda kwa kina mtu. Watu walishtuka na hiyo kitu.
Sasa madhabahu yanafunikanga mtu. Madhabahu inaweza kufunika. Siku ingine nakumbuka ni hapa tulikuwa tunaongelea mambo ya love is blind, wengine wakicheka, wengine wakasema life haiwezi kuwa blind. Unajua love sometimes ama love inakuja kuwa blind kwa sababu yale madhabahu KG inafunikanga mtu. Kwa sababu sasa wewe wakati huyu mtu amekupenda, una fall in love deeply. Nakwambia akisema tu ngoja kidogo tutaenda, unangoja. Ni mara ngapi wanaume wamekaa na wanawake, mabibi wale ambao wamewazalia watoto na hawajai enda hata kwao, hata kupeleka hata ng'ombe moja, hata mbuzi, hata sukari.
Ng'ombe ama sukari.
Wao ndio umeongea. Yaani huyu mama tu akienda nyumbani, huyu mwanaume amwambie sasa vile unaenda nyumbani acha afanye shopping ka box uende na. Mara mingi unapata wanawake wenyewe mtu akitaka kwenda kwao mwenyewe ajifanyie shopping. Kwa sababu gani? Huyu mwanaume yani anachukulia ya kwamba huyu mwanamke amekaa naye ni kawaida. Yale madhabahu haikubali, madhabahu ya kwenu hata inakataa, huwezi pelekewa mahari. Huwezi pelekewa mahari. Labda hata huyo mwanaume hana shida, lakini kwa sababu wewe shida iko kwako, hiyo madhabahu inafunika huyo mwanaume hata hawezi fikiria. Akisema Disemba hii mwaka, Disemba ikifika lazima nataka ujiandae na useme nyumbani mapema, hii Disemba tu lazima tuende nyumbani, nataka kupeleka ikifika mwezi wa 8 mambo inaanza kwenda mrama.
Lazima tuende.
Aidha kazi kwa huyo mwanamume inaisha, ama furugu inaanza kwa nyumba.
Hapo tu.
Inaanzia tu hapo hivyo sasa, na miezi zinasonga. Ikifika Disemba hata wewe mwenyewe ukiangalia vile hali yenye mmekalia kwa ile nyumba, ujue haikuendeki. Hakuna mahali mnaenda. Unaona? Yes. Alafu unapata mara mingi kwa sababu ya haya madhabahu watu hawajapata kuielewa, wanaibebanga like maisha lazima tu ikue hivyo. Maisha bila bibi ni lazima iendelee, maisha bila bwana iendelee, yaani kila kitu iendelee, iendelee. Lakini unapata madhabahu hii inakuja kufunga vitu mingi, hata si ndoa peke yake. Unaona hizi ndoa mingi ambazo ziko katika hii hali ya madhabahu ya kufunga watu, zinaingilia na zinashika vitu mingi. Zinashikanga vitu mingi kwa sababu wakati mnakutana kwa hiyo ndoa, mimi kwetu nilitoka na ya kwetu, wewe pia mwanaume ulitoka na madhabahu ya kwenu, yote iko wapi? Iko hapo. Sasa vile iko hapo na tumeingia pale ndani, haya mapata hii madhabahu ya kwenu na ya kwetu tumekuja pamoja. Hii madhabahu inakuja inakuwa kitu moja, alafu inaanza sasa kupigana na sisi. Sasa wakati inapigana na sisi kwa hii nyumba, wenda kwetu, mimi nilitoka kwetu, kuna ile madhabahu ya kuzuia mtu asiweze kuendelea, hawezi tajirika, hamwezi pata pesa. Mkishika pesa inaenda tu, hamwezi panga kitu huko kwenu. Yani ulitoka kwa umaskini, kwa madhabahu, familia ya umaskini. Haya, huyu kwao alitoka kwa familia ya watu wanajiweza, lakini pesa zao hasishikiki. Unaelewa? Pesa zao hata akiwa nazo mamilioni hasishikiki. Lakini wakati sasa hizi pesa hasishikiki na imekutana na mimi huku yetu na umaskini, ikikuja pamoja, hatuwezi hata nunua ploti tuweke rental. Tutaweka aje?
Yaani hamwezi endelea.
Hatuwezi endelea kwa sababu ya madhabahu vile imekuja sisi wote kwetu nilitoka na ya huku, wewe ukatoka na ya huku, na tukaweka pamoja tu tunakaa kwa hii rufu moja. Sasa unajua hatuwezi fanya biashara. Inapigana na sisi. Hiyo madhabahu inapigana.
Hii inapigana na hii. Mbona umekuja?
Inapigana na hii. Huyu akisema sasa baba nani ulisema ukipata pesa hii mwezi utanipatia kidogo nianzie biashara. Hiyo mwezi ikifika, jamaa amegeuka. Madhabahu imekataa, inapinga. Kuna ile madhabahu ya kukataliwa.
Yes.
Wewe ulitoka kwenu.
Yes.
Most of the time hiyo madhabahu ya roho ya kukataliwa imekula sana watu.
Hiyo inakukataanga mpaka inakutema.
What?
Yes, inakataa mpaka inakutema kwa sababu unapanga kuolewa. Ikifika wakati wa kwenda kuolewa, kama mimi wakati wa kuenda kufanya harusi, madhabahu yamenitema. Imenitema. Inakutemanga, inakukataa. Roho ya kukataliwa iko kwa madhabahu ya kwenu, ambao mtu hawezi fanya kitu ikubalike. Huwezi enda mahali penye watu wamekaa, ukae chini, uongee na hao watu, useme jambo wakubali. Ukisema kitu wanakupinga.
So yako sasa, hebu tueleze siri yako ni gani?
Yes.
Tuende sasa tukuje kwako. Yako ulijua aje, kulienda aje after hizi
Vitu zote? Yeah. Sasa after hizi vitu zote, after hii ndoa hii ya kwanza yenye niliingia ndani nikaachiwa ring.
Yes. Yes.
Nikabaki nikasema wacha niuguze majeraha, nikae nipumzike.
Nipumzike.
Wenda ikawa nilikuwa na uamuzi wa haraka, nikaingia pale, na kumbe niliingia kwa bwana ambao alikuwa na bibi bila mimi kujua.
Yes. Yeah.
Nikasema wacha nijipatie tayo.
Ukajiona ni makosa yako.
Nikajiona by the way nilijilaumu kabisa. Hiyo nilijilaumu, hata nafikiri hii episode yangu yenye imeisha nililia. Hiyo ya kuingia, hiyo nililia kwa sababu ya kuingia kwa ndoa ya mwenyewe.
Ya tatu.
Ilinipatia uchungu sana na nikajilaumu, nikasema sitarudia tena kwa sababu imenipatia, nikalaani kitu ya kwamba kumbe kuingia kwa ndoa ya mtu ama kwa bwana ambao ako na bibi na umeingia pale, wewe ujue ya kwamba umeingia kwa hatari, sio rahisi.
Yes. Yeah.
Na ujue mahali pale pia tena kujitoa pia sio rahisi. Not unless ukuwe tu na Mungu karibu, ama upate mtumishi wa Mungu yule ambao anaweza kukusaidia ili ujitoe mahali pale, maana unakuanga umeingia kwa mtego.
Yeah.
Hiyo ni mtego imekunasa, na ikikunasa kutoka pale inakuwa ngumu.
Yes. Ngumu. Yes.
So mimi nikakuja nikajua haya, wakati tena nikajua makosa ilikuwa yangu.
Yeah.
Sasa nikaona tena hii ya pili, huyu jamaa tukaenda nyumbani, tukarudi, tukaenda kanisani, wakaanza kutangaza harusi, kadi tukatoa, tukafanya kila kitu, tukafanya, tukanunua mpaka vitu, watu wakashona nguo, mimi pia nikashona nguo, vitu zangu za harusi zote zikamalizika.
Yes. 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 Yes.
Alafu sasa tena imebaki wiki moja.
Yes.
Kubaki wiki moja hiyo ndio sasa tena mambo ikakuwa sasa nikaona message. Wakati tena niliona hiyo message na nikaona hii harusi kweli tena huyu anasema ati ameicancel.
Yeah. Yes.
How? Nikauliza Mungu, kama ile ingine ilikuwa nimeingia kwa bwana kimakosa, nimeona kweli sasa nimejipea muda wa kutosha, hata sasa moyo umepona.
Kimakosa.
Sasa hata mimi nikasema Mungu, sasa nahitaji mtu.
Mtu.
Sasa katika hali ya kuhitaji mtu nikasema Mungu nimeshukuru.
Yeah.
Lakini sasa ikakuja tena ika happen vile ili happen ya kwamba harusi imeisha, wameistopisha, kama kila kitu imekuwa tayari, ikawa machungu kwangu.
Yeah. Yes. Mm. Mm. Mm.
Sasa nikakuja nikakaa chini.
Mm.
Baada ya hiyo kupona, nikakaa chini nikajiuliza maswali. Ni kwa nini hii kitu mara ya kwanza ilifanyika?
Mm. Mm.
Hiyo ndoa ikaenda tu hivi hivi, ikaisha hivyo.
Mm. Yes.
Nimebaki na mtoto.
Yes.
Tena huyu mwingine nimepata ni mtumishi.
Mm.
Is a pastor, alikuwa pastor.
Mm.
Tena tumepanga na yeye, tena imefika mahali tena imefanya nini?
Mm.
Nikaona ya kwamba kuna mahali fulani hakuko sawa katika maisha yangu.
Mm. Yeah. Mm.
Nikakaa chini nikafikiria, nikauliza Mungu maswali, nikasema Mungu, ile ili happen na hii ingine tena ime happen.
Mm. Mm.
Na sasa mimi huyu, kwani nitakaa tu hivi?
Mpaka lini?
Nitaishi hivi tu peke yangu mpaka lini? Kwa sababu majukumu ya mama single mother kusema ukweli ni mengi.
Mm. Mm. Okay.
Unacheza pati ngapi?
Mm.
Mbili. Unacheza pati ya baba, unacheza pati ya mama.
Mm. Yes.
Kwa sababu ukumbuke kuna vitu kwa nyumba yenye mwanaume anaweza fanya na kuna vitu mwanamke anaweza fanya na kuna vitu mnaweza saidiana.
Mm. Mm.
Hata mkiangalia tu katika ndoa, kwa wale ambao wako kwa ndoa, kuna vitu ambayo mwanaume anaweza fanya kama rent.
Mm-hmm. Yes. Yeah. Mm.
Mwanaume atasema labda we mama utashughulikia jikoni, mimi nitalipa school fees, mwanaume atalipa.
Mm. Rent. Yes.
Lakini sasa unapata ya kwamba sasa mimi ninacheza hizo pati juu lazima mtoto asome, lazima nilipe rent mahali niko, lazima ninunue requirements, lazima yani niseme bills zote, kila kitu.
Mm. Mm. Yes. Yeah. Yes. Wewe ndio umebeba uzito. Mm.
Alafu mpaka unasikia kweli ni uzito.
Yeah. Mm.
So nikarudi nikakaa chini nikaambia Mungu, ai, mimi hii mahali imefikia, mimi sioni kama sasa kuna jambo ama kuna kitu ambayo iko katika fiche ambayo inanikula.
Mm.
Na hii kunikula ni lazima nijue hii kitu ni gani.
Yes.
Nijue hii kitu ni gani ambayo inanikulanga hii, siwezi kaa katika ndoa.
Huwezi olewa tu, utulie.
Siwezi olewa na sina kasoro. Wewe KG ukiniona niko aje? Jamani.
Wacha watuambie, wacha watuambie.
Niko aje? Niko na shida mahali?
Wacha watuambie.
Au watasema.
Wacha watuambie. Wacha watuambie.
Mpaka najiangalia kwa kioo naambia Mungu kweli sioni shida mahali. Nikiona hata nikivaa nikichomoka pale niko tu sawa. Nikifanya kila kitu naona iko sawa.
Ukijiangalia kwa kioo.
Kwa kioo sina kasoro. Imagine nikaona Mungu aliniumba tu vizuri, nikaumbika, natamanika. Lakini shida niko nayo ni kwamba siwezi pata ndoa, siwezi kaa katika ndoa.
Yeah.
Siwezi pata mtu nikapanga na yeye ndoa na ifanyike.
Yes.
Unaona? So nikapata uchungu sana.
Yeah.
Sasa ilikuwa siku moja.
Yes.
Nikakutana na mchungaji wangu. Nikakaa, nikauliza, nikaenda na yeye tukakaa chini.
Yes.
Kaa na yeye kwa ofisi kabisa. Tukakaa na yeye chini nikamuuliza hii maswali. Nikauliza mchungaji, mimi nimekuja lakini niko tu na shida moja.
Yeah.
Mimi shida niko nayo, mimi maisha yangu haiko sawa. Hata kama unaniona ninarembeka, nina smile, nacheka, lakini ndani ya moyo ninaumia kwa sababu kuna majukumu yananizidi kama mama, inanizidi.
Unaumia.
Nikaambia mchungaji, mimi nimekuwa na ndoa ya kwanza haikuwaka. Nikajikuta nimeingia kwa ndoa ya mwenyewe. Nikaona si vyema, nikatoka.
Yes.
Mimi ni mhuduma, mimi ni mchungaji. Na sasa nikapanga ingine na mchungaji mwenzangu ambaye aliamua akaona ya kwamba Pastor Rose, mimi nimekubali, mimi tutakaa na wewe. Tukapanga kila kitu. Wakati tulipanga kila kitu, tena hiyo pia baada ya wiki moja tena shwa, jamaa akajiondoa.
Akajiondoa.
Jamaa kujiondoa, nikamwambia pastor yangu sasa, wakati huyu jamaa alijiondoa, mimi sasa hapo ndio nimekaa sasa, nikajipa muda, nikapona, nimepona. Sasa niko sawa. Sasa nikaenda kwa mchungaji, nikakaa na yeye, nikaongea na yeye, nikamwambia kuna shida mahali, unaweza nisaidia aje? Mchungaji akaniambia kuna jambo ambalo kwa maisha yako linafanyika lakini wewe hujaelewa.
Okay.
Akasema hujaelewa na hujui, lakini naweza kusaidia uweze kujua. Kwa watazamaji wangu leo natoboa siri. Nataka hata wewe ujue hilo jambo.
Toboa siri.
Akaniambia, mtumishi wa Mungu, wewe ni mchungaji, lakini kuna madhabahu.
Sema yote.
Akaniambia kuna madhabahu. Kuna madhabahu ya kwenu ambayo inakufuruga, ambayo inafukuza, ambayo inapinga, inaweka vizuizi na inaweka nini, inapinga na inakataa.
Mipaka
Unaelewa?
So inakufanya kila mwanaume unapata anajiondoa.
Anajiondoa, ananikataa kwa sababu madhabahu yanakataa ndoa. Hii madhabahu inakataa. Akaniambia hii madhabahu ni lazima ivunjwe. Kwa sababu hii madhabahu kitu ya kwanza inakataa ndoa. Hii madhabahu kitu ya pili inakuwekea mpaka. Huwezi kaa na mtu ama ukikaa na mtu kama nilikaa na ule muda fulani, ukifika unajiondoa.
Kizuizi.
Unajua kuna watu wako kwa ndoa mbili, mara ya kwanza ya pili, lakini ikifika tu duration fulani yenye alikaa kwa ile ya kwanza, amekuja amekaa kwa hii ya pili, ikifika the same same, kama ulitoka kwa ile na mwaka, hii ingine pia unakaa mwaka, ikifika tena mwaka unaenda.
Unaishia.
Kwa sababu gani? Yale madhabahu yamekupea limitation, yamekulimit. Huwezi kaa ati miaka 2 kwa ndoa unafurahia ati sijui nini wewe. No, yanakulimit, inakataa.
Yes.
Ikifika muda fulani unatoka.
Unatoka.
Ikifika muda fulani unaenda. Na ikifika mmepanga na mtu unataka kuoana na yeye, huyo mtu anakukataa. Kwa sababu madhabahu yanakataa, yanapinga kabisa kwa nguvu tena.
Yanapinga.
Sasa huyu mchungaji akaniambia nataka upige picha nyumbani, yani ufikirie kule nyumbani. Kama kuna kitu fulani ilifanyika nyumbani ama kuna mtu katika ukoo wenu ambao hakukuwa na ndoa, ambao hakukuwa ameoa, awe mwanaume awe mwanamke, kwa familia yenu kule ulizaliwa, uangalie katika akili, nataka ufikirie saa hii, uwaze. Na kama huwezi fikiria saa hii, kama una simu nyumbani, piga simu nyumbani kwa wale watu wakubwa kukuliko, uulize kwa familia yetu ni nani hakuwahi oa, ni nani hakuwahi olewa, ambayo anapinga Mambo kama haya, kwa sababu unapata huyo mtu akipinga juu alikufa bila ndoa, alikufa bila kuoa. Unapata hiyo madhabahu ya huyo mtu huwa ina claim. Ukiingia kwa ndoa hivi, ama si wewe ama kwa hiyo familia yenu, wasichana wanatembeanga tu, wanaolewanga tu hapa, kesho pale, unasikia kwa Mombasa, kurandaranda tu, ili aweze kufia nje vile ule mtu alikufia wapi? Nje, Bila ndoa, usikuwe na familia.
Bila ndoa. Wow.
Huyo mchungaji akaniambia, nataka ufikirie saa hii, fikiria, kwa sababu kama kunaye, nataka leo tuombe. Na wakati tunaomba, kitu ya kwanza nataka uchukue imani na tuvunje madhabahu. Sasa huyu pastor akaniambia, nataka ufikirie. Kweli niliwaza na nikakuja nikakumbuka sababu si kujua, lakini kwa sababu ya story. Unajua ukiwa mtoto na uko nyumbani, umelelewa nyumbani, kuna story watu wanapiganga ukisikia. Nikaambia mchungaji, mimi nilikuwa nasikia mama yangu akisema kulikuwa na anti. Umeelewa? Kulikuwa na anti katika hii familia yetu, na huyu anti alikufia nje.
Okay.
Alikuwa tu ameenda, yani ni mtu ambaye alikuwa anarandaranda akikaa kule nje kwa ma shopping center. Sasa yeye alikufia kule nje, lakini hakurudishwa kuzikwa nyumbani.
Aha.
Unaelewa? Hakurudi kuzikwa nyumbani kwa sababu kule alikufia ni kama alienda akazikwa makaburini.
Oh.
Unaona? Hata wakati huo mama yangu pia akiolewa, hiyo story aliipata kwa sababu hakumpata.
Yes.
Na unajua enzi zile hakukuanga hata mambo na mochari.
Yeah.
Mtu akikufa that time ilikuwa akufe wamzike pahali penye yako, unaelewa? So nikaambia pastor kwamba mimi nimekumbuka kuna anti yangu ambayo nilisikia story ikizungumzwa na mpaka hata jina nilisikia na namjua. Sikumuona lakini kwa jina namjua.
Mm.
Akaniambia, nikamweleza vile nimeeleza hivyo, akaniambia basi haya madhabahu yanazungumza. Na madhabahu huwa inazungumza. Kwa ule mtazamaji ananisikiza na ananiona, madhabahu yanazungumzanga. Na haya madhabahu yakizungumza, yakipinga, yamepinga.
Yes.
Haya madhabahu ikikataa, imekataa. Haya madhabahu ikitaka kukuangamiza, imagine itakuangamiza, itakumaliza kabisa, totally, na utaisha, na utaenda, na utaenda hivyo bila ndoa, utaenda bila kazi, utazurura huko nje bila hata kujenga nyumba. Kuna wanaume wako katika madhabahu ya kwao ile ambao inawamaliza, hana nyumba. Ako Nairobi ako sawa, lakini kule nyumbani hakuna nyumba, madhabahu. Kuna ule mtu katika familia ambayo aliteseka tu mpaka akafa bila kujenga. Unaelewa? Akakufa bila kujenga. Sasa katika hali ya kukufa bila kujenga, huyu mtu ana demand, utajenga aje wewe? Ujenge KG, ujenge nyumba mzuri aje? Na mimi nilikufa bila kujenga. Haya madhabahu yanazungumza na yanakataa, yanakataa na yanakulimit. Kuna madhabahu ambao kuna katika familia yenu walikuwa watu hawaendelei.
Yes.
Watu hawakusoma. Unapata mtoto akifika tu grade 7 kama saa hii sijui ni 9, anakataa shule completely.
Na ni hivyo.
Ni hivyo madhabahu ya watu wasiosoma yale yanazungumza huyu watu kule nyumbani, wale waliokufa kama hawakuenda shule, wanasema na wewe unaenda wapi na sisi mimi sikusoma. Wewe unataka kusoma kununua nini? Wewe unataka kununua gari. Kuna familia ambazo huwezi nunua gari. Hey, madhabahu nakwambia ni mbaya. Huwezi nunua gari.
Wengine ni kuzalia tu kwa boma.
KG. Wengine tu ni kuzaa. Anapata nyumbani mtoto wa kwanza, atazaa wa pili, atazaa wa tatu. Hata wengine wanazaa mpaka 4, inafika mahali sasa anasema hata kuolewa hakuna, anabaki sasa kule kwa boma tu kukaa kama bibi wa ile boma, lakini ni msichana wa hiyo boma. Madhabahu yanakataa. Kuna mtu katika ile familia, kuna mtu ambaye alikufa katika ile familia bila ndoa, alikuwa anafanya vile wewe unafanya, unafanywa. Unaona vitu vinafanyika kwako, zilikuwa pia zinafanyika kwa huyo mtu na akafa akiwa hivyo.
Okay.
Sasa hiyo madhabahu
Inazungumza.
yanazungumza na yanakupinga. So mtu akishazaa watoto kama wanne na ako nyumbani bila kuvunja hiyo madhabahu, hakuna hata mtu utamuona pale kwa geti anakuja hata amesikia msichana ako mahali fulani. Wewe utakaa tu hivyo, wewe pia utakaa uchoke, ukufe, ujue watoto wako pia watakaa tu, pia wazalie pale, wakae, wachoke, wazikwe.
Usiku.
Sasa unapata hiyo familia watu hawaolekangi, watu hawaoangi, watu hawasomangi, watu hawawezi nini, hawawezi nunua hata gari, huwezi pata kwa hiyo boma nyumba mzuri. Nyumba unapata ni za nyasi, ama kama ni hii ya semi permanent, Ile imekaa mgongo sijui whatever, hiyo mgongo ndio mtu amejenga sasa, hiyo ndio nyumba mzuri. So huyu mchungaji akaniambia, nataka sasa tufanye aje, nataka nikuombee na nataka tuvunje madhabahu ya nyumbani.
Madhabahu.
Kusema ukweli, nilipiga chini magoti kwa hiyo ofisi. Mchungaji akaniombea. Wakati mchungaji aliniombea, akaniombea na akavunja madhabahu ya kule nyumbani, nikamwambia mpaka jina ya huyo anti yangu mwenye alikuwa amekufa. Akaomba akitaja hiyo jina, akimkemea, akivunja na madhabahu. Siri ya kuvunja madhabahu KG, usivunje madhabahu alafu uache ikiwa wazi. Ukinapoing'oa na umeivunja, umeing'oa, ule mtu mchungaji ambaye anakuombea inafaa apande madhabahu mengine ya kiungu. Sasa kama yale madhabahu yalikuwa yale ambayo ni ya giza, sasa aweke madhabahu ya Mungu.
Ya Mungu.
Ndio zile maroho zile ambao amevunja kutoka pale zimeenda, zinaporudi kutembea kuangalia mahali pale, zinaona madhabahu mengine yamepandwa. Unajua watu huwa wanafanya sometimes makosa ya kuvunja madhabahu na unaacha gap pale. Unapovunja madhabahu, unavunja madhabahu na unapanda ingine. Unapopanda ingine utakuwa umeokoa huyu mtu. Lakini ukivunja madhabahu uache tena pale pakiwa wazi, maana Biblia inasema shetani aliambia Ayubu ya kwamba anatoka tu kutembea tembea, alafu anarudi kumwangalia. So shetani haendangi mbali. Unapoombea mtu shetani haendi mbali. Wewe ukienda kama mchungaji, lakini atarudi kuangalia nafasi yenye walimtoa, kuna kitu.
Yes. Yeah.
Nikitoa hii kiti na nataka urudi ukae, ukikuja unapata hii kiti hakuna, utakaa?
Siwezi.
Si itakuwa hakuna? Lakini ukipata ikiwa, si utakaa?
Yes.
So haya madhabahu yale mapepo maroho zile zinapoangalia pale zinaona madhabahu yalitolewa na kuna space inarudi. Lakini yakipata ya kwamba iling'olewa na ingine imepandwa, hutaiona, unapata huyu mtu. So siri ya mtu, ya maisha ya mtu katika familia hizi ambao watu wako ndani, ama ndoa ama familia tu, katika maisha ya kuendelea na kutokuendelea ni madhabahu.
So wewe ukavunja.
So nikavunja madhabahu. So pastor vile alinifunja madhabahu yangu, mimi nikakuwa clean, mimi sasa nikawa niko sawa, mimi ninajua sasa saa hii. Saa hii 100%. Ai.
Ulijuaje imevunjwa na hujapata mtu mwingine akakuacha ama?
Hapana. Hapana. Sasa wakati walivunja tu ya madhabahu ni kama walifungua mlango, nasumbuliwa.
Oh.
Yes, yeah.
Tano.
Nasumbuliwa. Na yeye natafutwa, si ati sitafutwi.
Kwani before avunje haukuwa unasumbuliwa kwa sababu?
Hapana.
Kwani hao wengine walikuwa wanakupata aje?
Unajua sasa, ona, sasa unajua wakati ule nilikuwa natafutwa kwa giza kwa sababu yale madhabahu yalikuwa yamenifunika. Unaona? Unaona madhabahu kama yamekufunika, hata mtu anapokutafuta haunanga ile option ya kukataa yes or no.
Yes.
Wewe unakuanga tu huko huko tu kwa sababu si unataka, si ulitaka bwana, si bwana amekuja, ni unangoja nini? Si unachukua. Unaelewa? Unachukua. Si ulitaka bibi, si bibi ameonekana, si ni msichana umekutana naye hata kwa njia huko amekupea contacts, si unamwambia ukuje nyumbani, msichana anakuja kwa nyumba, si amemea pale, utamfukuza siku mbili tatu, si unamwambia aende, aendi.
Tunasikianga ukivunja madhabahu kuna cost.
Yes.
Nini ulifanya ndio ukavunja haya madhabahu kando na maombi?
Sasa
Kwa sababu tunasikianga lazima sijui ufanye nini.
Yes. Sasa madhabahu, kuvunja madhabahu, wakati huyo mchungaji aliniombea, alinieleza.
Yes.
Unajua lazima pia nieleze watu waweze kunielewa, kwa sababu unaona madhabahu, ile kitu yoyote ambao inaguza madhabahu, kuna kuanga na sacrifice.
Oh.
Unaelewa? Kuna kuwa na sacrifice ile ambayo unatoa isimame kwa ikutetee kwa sababu ya kuvunja yale madhabahu. Kwa sababu gani? Huyu mtu ambayo alitengeneza yale madhabahu ndio iweze kukaa pale, wewe iendelee kukutesa, alifanya jambo.
Oh.
Alitoa dhabihu, alitoa sacrifice. Kwa sababu hakuna madhabahu yote ya giza inawekwa bure. Hakuna madhabahu yote ya uchawi ambayo inatengenezwa. Kwanza wachawi wakitengeneza madhabahu yao kila mwezi lazima wachinje.
Lakini hii ni ya Mungu, mbona nitoa dhabihu na hii ni ya Mungu na ni ya bure?
Iko kwa Biblia. Iko kwa Biblia. Yes.
Mstari gani huo?
Nitaangalia next time nikikuja nitawapea.
Oh.
Iko.
Hiyo mambo ya sacrifice.
Okay.
Iko kwa Biblia iko kwa Biblia. So hiyo sacrifice yenye ina mtu anatoanga inakuanga like, kwa sababu kwa Biblia hiyo ukisoma hiyo mstari, nitakuja nayo next time nitawaambia. Inakuanga wakati walikuwa wanavunja madhabahu Ehe, walichinja na wakachoma hiyo moshi ikatembea ikienda wapi?
Ya Gideon ile.
Ikienda juu. Wakati ilienda juu, wanasema Biblia inasema kwamba Mungu hiyo manukato ilienda mpaka ikafikia Mungu kule juu mbinguni, na akakubaliana na ile sadaka ambayo ilikuwa sacrifice ambayo ilikuwa imewekwa pale. Unaelewa? So hii madhabahu inapovunjwa, wakati mimi nilivunja hayo madhabahu, wakati huo mchungaji alinieleza na mimi nikaelewa vile alisema, nilitoa sacrifice kwa madhabahu kwa sababu ya madhabahu yangu ivunjwe.
Kuna watu hawajaelewa mambo na sacrifice, wako like, mbona nitoe sacrifice? Na Yesu, Mungu alitoa Yesu kama sacrifice. Akatufia msalabani, akamwaga damu na akasema yote yameisha. Ni nini iliisha hapa?
Sasa
Inaongeanga about nini iliisha?
hii iliisha ni dhambi zetu zile ambazo tulifanya. Yesu Kristo wakati alikufa pale msalabani tulisamehewa dhambi zetu, tulisamehewa pale msalabani. Hizo dhambi ndio ziliisha
So hata nikikosa nishasamehewa.
kitambo. Ukikosa ushasamehewa kwa sababu alitusamea before. Wakati tu alikufa msalabani
So hata nikikosea wewe saa hizi nishasamehewa bado.
umesamehewa. Kwa sababu gani? Kitu ninaelewa ambayo watu huwa wanakosea ni kwamba wakati unajua umefanya dhambi ama umefanya kosa, you yourself ukienda mbele za Mungu unajuanga kitu umefanya.
Yes.
Na wakati umeenda mbele za Mungu kumwambia kwamba Mungu, najua hapa mahali nilifanya makosa, naomba unisamee. Just samehe, omba msamaha na usahau. Usiibebe hiyo kitu tena.
Oh.
Kuibeba nayo, kutembea nayo, ukiona huyo mtu unapandishwa na hasira kwa sababu alikukosea na tayari ulimwambia Mungu akusamee juu ulimkosea, lakini ukimwona we bado umebeba. Sasa hiyo kubebana, hiyo ndio
Oh. So kila time nikikosa naenda naomba msamaha.
hiyo wakati unajua umefanya makosa, kwa sababu msamaha kwa Mungu ni kila siku, maana hakuna mtu mkamilifu.
Oh, kila siku.
Tunafanya dhambi.
So hii ilikuwa tu kwa ajili tu ya dhambi.
Ya dhambi. Hii ya Yesu ilikuwa dhambi. Tulifanya dhambi na akaona ya kwamba Mungu akaona tulimuasi, atume mwanake akuja wa pekee afe ili sisi tupate ondoleo la dhambi.
Wa pekee. So hii damu haiwezi bomoa madhabahu. Damu ya Yesu.
Sasa hii damu ya Yesu kulingana na vile maombi pale inafanyika, sacrifice hiyo vile nimekuambia ile ilikuwa ya Gideon, ilitolewa ni kwa sababu kulikuwa na madhabahu. Umenishika? Kulikuwa na madhabahu pale yenye Gideon alikuwa anafaa.
Ndio nasema wakati huo nafanya hii sacrifice, damu ya Yesu ingefanya hiyo kazi.
Sasa hii damu ya Yesu ilisafisha dhambi.
Oh.
Ilisafisha dhambi.
Okay.
Lakini madhabahu ile ya kuvunjwa hiyo ilivunjwa na sacrifice.
Ulifeel aje ukajua hiyo madhabahu imevunjwa? Ni nini ulifeel?
Sasa wakati ya madhabahu yalivunjika, kwa sababu niliona ni kama ilikuwa imefunga vitu zangu mingi. Haikukuwa tu mambo na marriage. Nilianza kuona hata mambo zangu za kazi, biashara yangu pia, nikaona nimefunguliwa.
Oh.
Na hapo sasa ndio nilijua, kwa sababu wakati sasa unajua nilikuwa anga na biashara mzuri tu, lakini sasa ikafika mahali kwa sababu yale madhabahu inakataa, imagine siwezi songa biashara yangu, badala isonge inarudi chini.
Oh. Huko hauko, huko hauko, huko huko.
Niko siko, uuze usiuze, ndio hiyo sasa. Lakini sasa wakati nilijua ya kwamba kweli haya madhabahu yamevunjika, nilianza kuona njia zangu sikifanya nini, sikifunguliwa. Nikaona hata biashara yangu sasa nikikaa pale at least nauza, unaona, hata napigiwa simu, leta hii, niletee hii, unaona. So vitu zangu nikaona sasa hata huduma yangu pia.
Kuna watu niliona wakicomment kwa hiyo hizi video zako wanasema wakati ulipoteza ndoa ya kwanza na ya pili, na hayo ni madhabahu, mbona uliendelea kufanya huduma?
Sasa kuendelea kufanya huduma, kwa sababu huduma ni calling, siwezi drop tu. Unajua kama uko na calling ya huduma hauwezi drop. Si kitu yenye inatoka tu instantly ya kwamba ni kitu ambao umebeba utaangusha chini.
Yes.
A calling is a calling na iko ndani ya spirit.
Yes.
So that spirit ambayo iko ndani yako na ni ya mwito ya kufanya kazi ya Mungu, imagine inafanya tu. Inafanyika tu. That is why nimeanza nikisema unapata hata pastors wako na makanisa, lakini watu wanakuja tu wakiwaombea, hata kama wako ndani ya madhabahu, ile ni ya kwao, haiguzi.
hawa watu ambao unadili na wao. Unaona? Haigusi hawa watu ambao unadili na wao. Wewe utaombea watu kwa sababu neema ile uko nayo, hawa watu watareceive tu ile wanataka kureceive. So singe drop hii huduma na ni calling na ni neema Mungu amenipa, so niliendelea tu kufanya. Sasa wakati madhabahu hayo yalivunjwa, sasa nikaona ninapanuka.
Oho.
Yes, nikaona nimepanuka.
Sasa hii unaendelea sasa na huduma.
Sasa inaendelea vizuri.
Okay. Last time niliacha ukisema tuko chini ya pastor wako, bishop ama reverend, eh?
Yeah.
Reverend.
Yeah.
So sasa hizi what is your plan now?
So my plan, na plan ya kwamba Mungu aweze kuniinua kwa kiwango fulani hapo mbeleni, like miaka inakuja hapo mbeleni. Nikisema hapo mbeleni sasa tunasema next year hapo ya kutoka saa hii kwenda next year, niweze kuwa na kanisa langu.
Oh, kutoka saa hizi kwenda next year.
Niweze kuwa na kanisa langu.
Okay.
Na ikiwa Mungu anaweza nikutanisha pia na mtu ule mchungaji ambao amekombolewa na ako na huduma ile ambao tunaweza kuingiana na tufanye huduma pamoja, ili mwili wa Yesu Kristo tuweze kuinua, pia akijua ya kwamba ako sawa katika ministry yake ama ako na huduma, si ile ya propaganda.
Yes.
Unajua kuna propaganda ambao nimeingia ndani, hiyo siwezi taka tena. Lakini maono yangu ni kwamba hapo mbeleni naomba Mungu anisaidie niweze kuwa na kanisa.
My question bado niko nayo hapa hivi.
Uliza.
Umesema sasa hapa miaka ya hapo mbeleni. Saa hizi mtu akajitokeza pale, mtu ambaye Mungu amemleta, unaweza mkubali mwanze maisha na yeye, akuwe baba watoto wako na wewe ukuwe mama ya watoto wako?
Ule
Nimeuliza tu, mbona nimeuliza tu Pastor Rose.
Unauliza swali ngumu.
Director ni ngumu.
Okay, wacha niseme watu wasikie pia.
Watu tu wanangoja tu hiyo swali.
Watu wanasikia kwa sababu kuna wale pia ambayo labda wamekuwa katika hali yenye nimekuwa nayo na labda pia wamefunguliwa, ama kama hawajafunguliwa, unajua wanaenda kufunguliwa kutoka kwa hiyo madhabahu na pia wanaenda kuwa sawa. So kitu ninaweza jibu hapo ni kwamba kama kuna mtu yule pale nje na anaona ya kwamba yeye madhabahu yake ya nyumbani amemalizana nayo, ako sawa, yeye ako mklini, kwa sababu unajua anaweza kuja na kumbe kuna madhabahu pale ambayo inamsumbua pia, amekuwa akiolewa kama mimi, umeingia kwa hii, umeoa, unaona labda imekataa na yale madhabahu, unaona.
Yeye ni mkelini. Akioa.
So hata nikisema niingie pale bado labda itakataa, kwa sababu yeye mwenyewe pia anajua labda hajayafunja. Lakini kama ameyafunja na anaona ako clean na ako na ministry ama huduma ambayo tunaweza saidiana tufanye pamoja, awe baba ya watoto wangu na mimi niwe mama ya watoto wake, mimi siwezi kataa, kwa sababu sasa Mungu ameshanitengeneza na ameniweka clean, na Mungu sasa ametengeneza njia zangu. Ninajua ya kwamba saa hii ni kusonga mbele na huduma.
But mtu ako like, ni lazima uolewe na pastor. Mtu mwingine akakuja tu a businessman, akuje tu aseme nimekupenda na naona Mungu amenionyesha ni wewe. Utamkataa kwa sababu sio pastor?
Aki hapo sitakubali KG. Kwanza sitakubali kwa sababu gani? Unajua ule mtu ambao hana mwito, sikia, ule mtu ambao hana mwito ya huduma ama ya ministry, na mimi niko kwa nini ya calling ya ministry ya kufanya huduma, imagine itakataa, kwa sababu the first one mimi nilikuwa na mwito na yeye hakuwa na mwito.
Yeah.
Nikaona vile mambo ilikuwa, nikaona inakuwa ngumu.
Okay.
Ya, inakuwa ngumu kwa sababu time yako hata ya prayer hawezi na hawezi kukuelewa, unaona. Hata mtu akikupigia simu yeye hataelewa, unaona, hataelewa.
Yeah.
So aki siwezi kubali hiyo, siwezi kubali.
So kama ulikuwa unangojea maybe kama you are a businessman, bye bye, mlango imefungwa. Eh? Enda Bible school kwanza, ukuwe pastor alafu.
Hata Bible school. Hey,
Wewe utafanya watu waenda Bible school wakuje waseme wanaongea mpaka in tongues.
wakuje hapana. Lakini ule mtu yote ambao lazima ule atataka kuniongelesha aongee na KG.
Hapana, hapa mimi siko. Mimi siko Pastor Rose. Wacha kuniweka kwa mitego. Sasa mimi nahusiana wapi na wewe? So maybe mtu ako like ndio sasa maybe akuje ni mambo gani nafaa afuate?
Hey.
Hey, KG. Sasa hii niko kwa interview kali sababu huko najua watu wameniangalia.
Peana nambari ya simu. Waambie kanisa iko wapi, waambie watakupata aje na wenye wanaweza kukutafuta.
Okay. Okay.
Hiyo utawajibu wakikupigia.
Nitawajibu akinipigia.
Yes.
Okay. Okay, kwa nambari yangu ya simu kwa wale watu wanataka kunifikia, kanisa iko Kayole 1 hapa Nairobi na Pentecostal Revival Church of Africa.
Yes.
Nambari yangu ya simu Safaricom ni 0728 530 909.
Wow.
Yes, alafu niko na Airtel pia na 07 39 33 32 79.
Yes. Yeah. Yes. Wow.
Pastor Rose.
Wow. Thank you, Pastor Rose.
Yes.
Guys, hii tumekuwa tukifanya show yake ya mwisho. Umesikia ametoboa siri madhabahu. So, jichunguze pia wewe. Maybe mambo yanaenda wrong, maybe umefanya vitu mingi haziendi, jiangalie na ukaombe Mungu sana aweze kusaidia. As we sign out, mi nikiwa hapa hivi na director wangu Vanian Omwiso Mtindi, we are moving from here to our new studio. Na kama ungeweza kukuwa part of it, tumekualika.
Sitakosa.
Kosa kosa kwa hiyo loan.
Nitakuja. Nitakuja.
Tutatuma jeshi yetu ikutoe huko kwako. So unaweza patana na sisi ukaweza kutunulia maybe kama ni kiti, hatutaki plastic by the way. Maybe unauza viti by the way, kama pia unataka kumarket na sisi tunakupa hiyo nafasi. So kuja tufanye kazi, tuko ready kuwork na wewe, na kama uko na vitu unataka kutu offer by the way tupe. Kama unataka kutuongezea kamera ongeza, maana tukiingia studio tunataka vitu nyingi sana. Maybe kama unasema KG, rent ya hiyo nyumba ni how much? Nitakupa tu nini, alafu kama unaona ulipe mwaka miaka 2 tutafurahia pia. Maybe utakuwa one of those people ambao watakuja kushare testimony kwa studio. Sasa tumechapwa na baridi na jua, tumekula vumbi, homa hapa zikuwa zinaisha, na unasikianga naongea nikifanya sasa kule hautaisikia kitu kama hiyo.
Ndio hiyo.
Bye bye, see you next time, we love you.